Mtazamaji, karibu. Kama nilivyokufahamisha mapema kwamba nataka tuzungumzie swala moja muhimu sana ambalo limeendelea kwa takriban siku 44 kwa sasa na suluhisho kupatikana inaonekana kwamba ni kitendawili. Nataka tuweze kujua ipi njia sawa kuanzia sasa kuendelea. Na upande wangu wa kulia wapo wanafunzi ambao wazazi wao wamejitahidi kuwalipia ili waje wasome ili na wao waanze kusukuma gurudumu la maisha kupitia taaluma mbalimbali ambao wanazitafuta, lakini kufikia sasa wako njia panda, hawajui itakuwaje. Siku zinasonga, maisha yamewachanganya vyuoni, gharama pia vile vile zinaendelea, wasijue suluhisho litapatikana vipi. Kwa nitakuwa na wakaribisha mmoja baada ya mwingine ili kusikia sauti zao, wanataka kitu gani kifanyike ili hali ibadilike kuanzia sasa na kuendelea. Kwa hiyo utaniruhusu baadaye niweze kuwakaribisha kwa pamoja hawa ndugu zangu ambao wako vyuoni kwa hivi sasa. Kuna Soi Michael ambaye wako upande ule wa kulia, na pia vile vile niko na Riro Sibuti, niko na Claire Gadhoga, niko na Kefa Okaro Kengo, Teddy Ngereso Odida, Moses Nyanduga, Michael Wandera, Lois Maria, miongoni mwa wale ambao wako katika siku hii ya leo. Kwa hiyo watakuwa wanazungumza kwa kirefu zaidi. Lakini upande wangu mwingine ni watu ambao nilikuwa nao siku ya kwanza tu walikuwa wanatangaza mgomo. Nilikuwa studioni na Cyprian Ombati ambaye naibu mwenyekiti wa ASU. Nilikuwa pia vile vile studioni na Profesa Peter Muriu ambaye anatoa katika chuo kikuu cha Nairobi. Lakini katika siku ya leo pia vile vile Profesa Shadrack Muya, katibu mkuu UASU anayewakilisha kule JKUAT, tuko naye hapa studioni, na pia vile vile Mwiga Rugara ambaye alikuwa wakati mmoja pia vile katibu mkuu wa UASU kule JKUAT, pia tuko naye ili kuzungumza kwa kirefu zaidi kuhusiana na kile ambacho kinaendelea. Lakini upande ule wa pili katika maeneo yale ya Kisumu ambapo tuna studio zetu, pia tuko na ndugu yangu Daktari Malachi Apudo ambaye naye pia yuko tayari kuweza kuchangia, mwadhiri chuo kikuu cha Maseno. Tutakuwa tunazungumza naye kwa moja kwa moja akiwa na mwenzangu upande ule wa pili. Lakini tuanze na Cyprian, kabla niwalete wanafunzi waweze kuzungumza. Cyprian Ombati, tukizungumza wakati huo wa nyuma ilikuwa inaonekana kama mbele swala litachukua muda mrefu litasuluhishwa, lakini ukiangalia tangu siku mpaka sasa hivi inaonekana kwamba uno wimbo utaimbwa sana, na sijui kama kiitikio kitapatikana haraka au kitachelewa. Kwa mambo ambayo mmeyafanya huko nje, je, kuna vikao vinakupa matumaini ama kufikia sasa unaona kwamba kama ni gita basi halijasikika?
Asante, nashukuru kwa hii nafasi. Kwanza nataka niseme ya kwamba tumeweza kuwa na mikutano hadi Ijumaa wiki iliyopita tulikuwa na mkutano wa mwisho, na tulipokutana na waajiri wa vyuo vikuu sasa wamebaini na wamekubali ya kwamba zile fedha ambazo za wafanyikazi wako nazo ni shilingi bilioni 7.9. Ukikumbuka kule mwanzo hata PS wetu wa education walikuwa wanataka kusema kana kwamba pesa ni shilingi 624 ya milioni. Tukawaambia sio hivyo, ile pesa ambayo tunadai sisi ni bilioni 7.9. Waliweza kuita wafanyikazi wa vyuo vikuu, finance officers wa vyuo vikuu vya umma vyote nchini Kenya, wakakusanyika kwa siku 3-4, wakapiga hesabu yao na ikakuja kama ile ile yetu, na ikasema kwamba bilioni ambazo wako nazo zetu wafanyikazi wa vyuo vikuu ni shilingi bilioni 7.9. Sasa tukawaambia lipa, mkilipa sisi tunarudi, tuko tayari kuingia kwa darasani na tuweze kufunza wanafunzi. Kwa sababu manake mara ya kwanza walikuwa wanasema utata iko kwa hesabu, hatujui kama ni milioni 600 ama ni bilioni 7.9. Sasa wao wenyewe wamekubali ni bilioni 7.9.
Unajua tatizo.
Tukawaambia lipa.
Na
Walipotea kwa meza hawajarudi.
kwa hichi ni kikao cha mwisho cha siku ya Ijumaa, hii Ijumaa iliyopita ndio walijua kwamba kweli ni bilioni 7.9, lakini kulipa ndio
Hii Ijumaa iliyopita walichukua na wakakubali kulipa. Sasa hiyo ndio tena wanataka kuanza kusema hii pesa simuache tuwalipe sijui pole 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 pole. Na ukumbuke hii ni pesa ya kutoka mwaka wa 2017.
Naam.
Imemaliza miaka 8, hatutaki ende mbele. Cha mwisho kilichobaki ni 2025-29 CBA. Hiyo pia tuliwaambia sasa kujeni kwa meza tuweze kumaliza.
Tuizungumzie. Naam.
Hiyo pia walikuja hapo kwa meza na wakasema sasa hapa pesa sisi tunaona tunaweza pata ni bilioni 3. Rashid, iwezekani ikakuwa bilioni 3 sababu ukiangalia nyuma muktaba ambayo tunaita 2013-17 ulichukua bilioni 15.2. Huu ambao tumetoka 2017-21 ni bilioni 16.5. Na kuna mwingine ambayo tunaita 21-25 CBA. Lakini hiyo ilifanyika miaka mbili. Manake SRC ilisema miaka ya kwanza mbili hawatalipa kwa sababu ya COVID. Wakasema uchumi haikuwa vizuri, hiyo miaka mbili inapotea. So kwa miaka mbili tu tulilipwa pesa ya hiyo ni bilioni 9.7. Sasa itakuwaje ya miaka 5 2025 2029 ikuwe bilioni 3? Na wakati unafanya ile hesabu unapata wanataka kusema mshahara inaweza ongezwa na asilimia 2, 2%. Iwezekani. So kwa sababu ya hiyo tuliwaambia hiyo pia lazima mrudi na SRC. Mkae chini mpeane jibu ambayo inaonekana, kuwe na ile inaitwa seriousness. So hiyo ndio masuala yamebaki.
Yamebaki. Profesa Peter, mfano wakianza kulipa hiyo bilioni 7.9, lakini wasizilipe zote kwa mkupuo, wazilete kwa nusu nusu, mtapokea mrudi darasani ama hamtarudi darasani mpaka wazilipe zote kwa mkupuo bilioni 7.9?
Naam, Rashid, swali nzuri sana. Unakumbuka tulikuwa hapa majuma masita yamepita.
Naam.
Bado tumesimama kidete kwa sababu kuna dhamani ya wakati wa pesa. Wazungu wanasema time value of money. Zile pesa ni za 2017. Kisha unataka kunipa manusu manusu. Hiyo hatukubali, tumesimama kidete. Kwa sababu vile kilo ya sukari ilikuwa, bei yake ilikuwa mwaka wa 2017, sio vile iko sahihi. Sasa kama umeniwekea pesa kwa miaka 8, mbona sasa unipe manusu manusu, itanisaidia kivipi? Na sio vile ati hakuna pesa. Sio vile hakuna pesa, tunaona pesa inatoa hapa, inatolewa hapa. Tena cha muhimu ni kwamba kuna ECBA ya shule za msingi, zile primary schools. Kuna ile CBA ya shule za sekondari hii ya 2025-2029. Mbona serikali imemalizia shule za msingi, imemalizia shule za sekondari? Kwani wale watoto wakifunzwa kule shule za msingi na zile shule za sekondari, si huwa wanatutupia na sisi tuwape taaluma tofauti pale na pale? Sasa sisi hatuna umuhimu yeyote. Sasa imekuwa ni mchezo wa paka na panya, tumezoea. Ndio maana tumesema tumesimama kidete, hatubaduki.
Hambanduki.
Hatubaduki.
Na mtakuwa swali moja, Profesa Muya. Yes. Kweli swali linapokuwa linaendelea, vikao vinafanyika, kama alivyosema Cyprian hapa, anasema kwamba vikao vinafanyika. Katika kipindi ambacho mmekuwa mmegoma, mshapata kikao ama wale wawakilishi wenu washapata kikao cha ana kwa ana na waziri wa elimu? Mshapata kikao, yani manake nasema kwamba ndiye mdau ambao pengine anaweza kutafuta suluhisho. Mshapata kikao labda pengine yeye, mshapata kikao na waziri wa fedha kuweza kueleza kwamba changamoto zilizopo, uwezekano wa kulipwa kwa pamoja ama kutolipwa kwa pamoja, mshapata ama bado?
Kikao kinaendelea kwa wakati fulani fulani, kikao kinaendelea, wadau pamoja na huyo katibu wa elimu na pia PS, vikao vinaendelea, lakini ni kama au wakurugenzi wa elimu wote ni kama hawana mwelekeo, kwa sababu siku 40 wakisema hawajui ni nini wanalipa. Na hili ni jambo na ni tatizo liliongelewa vizuri hata kwa mahakama, mahakama ya rufaa, mahakama ya labor relation, na hiyo yote mambo imeongelewa vizuri. Sasa hii wanasema hawajui cha kulipa ndio inakuwa tatizo. Alafu sasa walikuwa wanasema mbeleni hatujui tutalipa nini, tuambiwe nini ya kulipa, tukiambiwa tutalipa. Sasa wameambiwa. Sasa wameanza kusema huu hatuna pesa, huu hiyo pesa tutawalipa kwa migao mitatu kwenye finance budget hiyo inakuja, tuseme like hiyo budget inakuja 2020 2026, 2027, 2027, 2028. Sasa hiyo ni kama mchezo wa paka na panya. Kama watu hawana haja na watoto wasome.
Naam. Na nyinyi msimamo wenu ni kwamba kama hutatekeleza mnavyohitajika, nyinyi mko tayari mkae hata kama itachukua siku ngapi?
Kama hawatatoshelesha hiyo, sasa sisi tutakaa tu, tutangoja wafanye kazi yao, na hatuna haraka na hatubaduki. Lakini kwa wakati fulani tungependa kuangalia ili tatizo yenyewe lilitoka wapi, kwa sababu ili tatizo liko na chanzo yake, na ili tatizo lilianza mwaka wa 2016 na lililetwa na watu wanaitwa SRC, watu wale wanaonelea ya mishahara.
Naam. Angalia tume kukadiria mishahara.
Na hiyo wakati hiyo mwaka wa 2016 walitengeneza lile linaitwa job la kuangalia watu kuistaisha mishahara, yani ile job evaluation. Walivyofanya hiyo kazi, walikuja wakalinganisha mishahara na wakafanya makosa makubwa katika vyuo vikuu. Wakaangalia wakasema kama vyuo vikuu wakakosa kutofautisha zile kazi za kufanya za rotation na zile kazi zingine za uadhiri, kwa sababu mtu yoyote ameandikwa university kama mhadhiri, kazi yake ni kufundisha, kufanya research na kufanya mambo mengine ya kusaidia community, so serve community. Lakini wakati SRC walifanya hiyo job evaluation wakitumia PwC hiyo mwaka ya 2016, PwC ilikuja ikakuwa na haitofautishi watu wale wanafanya ile tunaita rotation job, kama chairman of department, kama dean of school, kama principal, wakapewa permanent positions. Na hiyo haikuangi university. Hiyo ni kazi ya secondment. Unasekondiwa pale, unafanya kazi. Unaweza kuta kwa mfano department fulani iko na wahadhiri kama 50, professor nini, na ule chair of the department ni just lecturer wa kawaida. So wakati walileta hiyo muundo ya hiyo job evaluation, na wakaleta kitu inaitwa hizo beacons, yani rejeo ya hiyo beacons za kufanya hiyo CBA, hapo ndio makosa ilitokea, kwa sababu zile CBA walileta, zile beacon walileta, ndio walitumia kufanya hiyo salary, na shida ilitokea hapo.
Naam. Aha. Lakini Naam.
Tangu wa sasa
Naam, kuna swali ambalo nataka kuuliza, maana jana tumeweza kuona taarifa ambazo zilitolewa na baadhi mkawa wepesi wa kuweza kuzizungumzia, kwamba kuna taarifa zilitolewa zinaonyesha kwamba vipo vyuo vikuu vya umma vinginevyo ambapo masomo yanaendelea. Sijui kama mliona hizo taarifa.
tulisiona
Mwiga, taarifa hizo ni za ukweli kwanza, kwamba huenda kama mmegawanyika, kuna baadhi ambao wanagoma, kuna wamesusia na kuna wengine ambao wamerudi darasani?
Asante sana. Kwanza wacha ni emphasize na wazazi na wanafunzi, kwa sababu sio mapenzi yetu mkae nje bila masomo, na sio mapenzi yetu kukandamiza wazazi wenu. Wanaendelea kulipa hostel, wanaendelea kuwa sustained kwa universities without learning. Tu marekebisho tu kidogo, mimi ni current chair wa UASU JKUAT, mwenyekiti currently, formerly National Organizing Secretary, nafikia hiyo ndio ili was mistaken. Nataka kusema kwamba ati hiyo ripoti, na I believe hiyo ripoti imetoka kwa NIS, ndio iseme ati about university kumi na about almost 20 zinafunza, about 10 zinafunza partially na about 12 hazifunzi kamwe. Kitu ya kwanza ni kusema serikali haitakikani ijipee moyo by any chance ati kwa sababu university 10 na university 20 zinafunza na 12 hazifunzi, even if kama ni mbili hazifunzi, it means kuna watoto wanapotelea chini. Na hata ile hadithi ya Biblia inasema wakati kondoo moja ilipotea, mchungaji aliacha 99 akaenda kutafuta moja. So there is no reason government should be comfortable kwa sababu any university is not teaching. Number two, hiyo report ni misleading na ni serikali inajipea tu roho ya kujaribu kukaganya wananchi ati masomo inaendelea. Hizo university 20 kwanza wanasema zinafunza ni university zile dogo sana, zile zimeanzwa juzi. Mpaka some of them najua nyinyi hamjasisikia. Wewe uchasikia university inaitwa Nyandarua University? Nyinyi mmesikia kitu kama hiyo?
Makabarnet.
Ama Kabarnet University?
Some of those universities do not exist. They are just structures. Zimeanzishwa juzi, hata hazijapata shata. So it's a hoodwinking method ya kudanganya wananchi ati kuna masomo inaendelea. No, in fact, if you talk about, na, ukiongea mambo ya wanafunzi wale wako university about almost 500,000. Only even if there are any students learning, it's less than 50,000. So in those small universities. So nataka kusema hivi, then the other university wanasema kuna partial learning. Hiyo ni ile kuna one random lecturer anaenda kujaribu kufanya kufunza.
DVC.
Ama sometimes Senate ina insist VC na DVC waende waongee na wanafunzi. In the actual sense sio masomo, but hata hawa ma vice chancellor wako under too much pressure from ministry. Sijui why is your university not learning? Why have you not given, kwa nini hujapeana show cause letters? Kwa nini huja carry out any disciplinary process? Even vice chancellors are under pressure from kutoka kwa ministry. Waonyeshe like something is happening, but these comrades will tell you for sure hakuna masomo inaendelea in any university.
Naam, bila shaka anasema hakuna masomo ambayo yanaendelea, ni taarifa ambazo zinakanganya, na nitakuwa nawapa nafasi pia wanafunzi wazungumze kile ambacho wanahisi. Lakini kule Maseno pia tuliona wanapokuwa wanaandamana kwa mtindo tofauti. Na sasa hivi nitaweza kuungana naye kidogo Daktari Malaka Apudo ambaye ni mhadhiri wa chuo kikuu pia vile cha Maseno aweze kutueleza zaidi. Daktari Apudo, nafikiri umeweza kuwasikia wenzako kina Cyprian, Profesa Peter Muriu, Profesa Muya na Muiga Rugara wakisema kwamba wao hawatarudi darasani na hawatabanduka mpaka walipwe bilioni 7.9 na ule mkataba wa makubaliano wa mwaka 2025 mpaka mwaka 2029 uanze kufanyiwa kazi, na tetesi za bilioni 9 hawataki kuzisikia, wanataka watu wazungumze na kuheshimiana. Wewe msimamo wako ni upi?
Asante sana Bwana Rashid, huku upande wa Nyanza Maseno.
Naam, endelea tu kuweza kutueleza kuhusiana na msimamo mlionao huko kama wahadhiri.
Asante sana Bwana Rashid kunipea fursa hii ili nijadili hii mambo yenye imekuwa janga kubwa sana nchini, na hata inasikitisha kwamba hata president hajaongelea hii mambo, sijui kama anaielewa. Na hii ni national strike yenye tunajua tunapigania arrears ya 7.9 billion vile mwenzangu Ombati amesema hapo. Na katika University on the Equator huku Maseno tunasema tubandiki kamwe, na lazima nchi isikie that waadhiri wanafilisika na wanataka hii pesa sasa na ni sasa hivi. Mimi ndio yule mwadhiri unaniona nikicheza na dansi ya dera tukiwa huku Maseno. Hiyo dera tunatumia sanaa ya kisanaa. Juu mimi ni mwalimu wa muziki na densi, na naweza tumia hizi sanaa ili ni make sure hii mambo imefikia Minister Ogamba na PS. Ukiangalia sekta ya elimu ya juu, sisi ndio tunafaa tuangaliwe kwa makini kwa hii nchi ili nchi iendelee. Ukiangalia nchi ya jirani huwezi ona shida kama strike kila saa, lakini Kenya unapata lecturers are treated like unwanted pregnancy and you wonder why. Ukiniona hapo kwa picha, mimi ndio yule naongoza kwa dance ya dera, na hii ni kuonyesha nchi ya kwamba mwadhiri maisha yake inazoroteka. Huwezi fundisha kwa darasani kama uko na njaa. Ndio kwa maana Maseno tunasema lazima tuongoze university wengine kuonyesha ya kwamba raundi hii lazima tupewe hii pesa. Kila mwaka imekuwa kama cycle, cycle. Kila mwana tuna strike. Last year wakati kama huu tulikuwa na strike tena ingine. So mara hii tumesema tunamalizana, tunataka tufanye strike ya mwisho. The next strike itakuwa 2030.
Kuna swali nitakuuliza pengine Apudo kabla uendelee, maana umetoa kauli nzito, ningependa uweze kuifanua.
Hiyo ndio mchango wangu upande hii.
Unasema kwamba serikali inawachukulia wahadhiri na swala la wahadhiri kama mimba isiyotakikana, kwa maanisha unaona kwamba serikali haijali masuala ya elimu kabisa kimtazamo wako? Unaona kwamba wamepuuza na kuwadharau wahadhiri kimtazamo wako?
Ndio hiyo ndio nasema ya kwamba kila mwaka unapata waadhiri wanapigania haki yao, na hii mambo inaendelea kila siku kila siku. So tunataka imalizike raundi mara moja.
Naam, bila shaka nasema atakayemalizika tutazungumza sana naye kwa muda mrefu, maana tutakuwa tunaungana naye tukiendelea hii mada. Ameweza kuyazungumza. Nafikiri kwamba wahadhiri wameamua kwamba wanataka kuweza kulisuluhisha hili jambo kwa mara moja, walipwe pesa zao zote kwa mkupuo, hawataki zigawanywe kwa awamu tatu, na pia vile vile mkataba wa mwaka 2025-29 uweze kushughulikiwa. Naona kwamba ndugu zangu mmeweza kusikia misimamo ya wahadhiri kwamba wao wanasema bendera chuma, kamba chuma, mlingoti chuma, lakini wanaamini itapepea. Kwa nikija nitasikiza maoni yenu kama mnaungana na msimamo huo ama mna maoni tofauti. Mtazamaji, nikitoka tu mapumzikoni itakuwa ni zamu ya wanaofundishwa na wahadhiri waseme kuhusiana na kile kinachoendelea, mtazamo wao ni upi baada ya muda usiokuwa mrefu.